Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Happiness, nimetokea Mwanza.
Bana, umetoka Mwanza umekuja Dodoma. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Kwa nini Simba sio Dodoma Jiji?
Naipenda sana Simba. Ingawa Dodoma Jiji ni kwetu, lakini sasa naipenda sana Simba kindani zaidi. Sababu ni timu kubwa sana Tanzania hapa. Hamna timu kubwa kama Simba.
Bana, kwenye mechi ya leo mnamkosa Chama na wachezaji wengineo. Vipi, hamuoni kama mnaweza mkatetereka kukosa pointi 3 kwa leo?
Hapo hapo haiwezekani, sisi hatuwezi kutetereka chochote.
Kwa nini mnajiamini?
Ushindi ni lazima tu.
Hawaogopi mchezo usiku leo.
Hatuwezi, yaani sisi hatuogopi chochote kile kwa sababu wakati tunajiamini.
Dodoma Jiji licha ya kwamba hawajawahi kuwafunga, lakini ni timu ngumu hususan kwa Jamhuri. Tahadhari hiyo unayo?
Habari hiyo ninao, lakini sasa kwa Dodoma Jiji kwa siku ya leo lazima waende shambani wakalime zabibu kwanza, kwa sababu hapa ni kwao, lakini ushindi hawezi kuupata.
Lakini bwana, Dodoma Jiji sasa hivi wanasema, wanajitamba, wanasema sasa hivi uwezo upo wa kupambana uwanjani, lakini pia isitoshe wamewapangia kikosi kigumu kweli kweli kwa maelezo tunayosikia. Vipi kwa siku ya leo mnahisi kwamba mnaweza mkatoka kwenye hiyo mbilinge mbilinge?
Kutoboa ni yani sisi kutoboa kwetu ni yani leo ni lazima, kwa sababu sisi hawa ni watoto na nini, watoto wadogo sana kwetu.
Lakini walisema watakuja kuonyesha mchuzi wa zabibu bana.
Hawezi kutuweza, yani wale hawatuwezi kabisa. Wale pale ni watoto wadogo sana.
Leo unapangia kwamba ngapi mnapigwa leo au mnapiga ngapi?
Leo tunapiga tatu tu zinatosha. Tatu tu zinatosha.
Kwa nini 3 sio 7 na mmesema kwamba ni mechi ni timu nyepesi nyepesi nini?
Timu nyepesi, lakini sasa sisi yani kwa uhakika kama uhakika, kwa sababu wale pale watoto wadogo. Inabidi tuwapige tu magoli matatu yanawatosha, ili wapate nguvu ya kwenda kufanyaje, ya kwenda kule shamba kulima zabibu.
Yangu. Bana, mambo vipi?
Najiamini. Safi, niambie dada mkubwa.
Safi, kwema.
Kama mambo ni vipi?
Mambo ni shwari, vipi?
Safi safi.
Siku ya leo mnatoboa kweli?
Uhakika kutoboa upo. Uhakika kutoboa upo dada mkubwa. Sasa ukisema kwamba uhakika tutoboa kwamba sisi tuongee kwa wasiwasi, inakuwa ni ngumu sana, sio kwa Dodoma. Si unaelewa? Simba, ukizungumzia Simba unazungumzia Tanzania. Simba klabu bingwa. Simba kimataifa. Simba ni klabu kubwa Afrika inajulikana. Na Simba inatambulisha Tanzania kimchezo wa mpira. Si unaelewa? Na Dodoma Jiji ni watoto kwetu sisi. Ingawa ni kwa makao makuu, lakini kwetu ni watoto. Sasa hawa ili kuwahurumia tu ni kuwapiga 3 5. Sio unapiga magoli mengi kwa kama kaka aibu. Watoto wetu, mtoto wako kumchapa sana atahama nyumbani unajua. Sasa mwisho wa siku unajua wako mkiani hawa. Wako mkiani ujue. Sasa siku na siku unafikiri kwamba akiondoka kuna maneno yanazuka watu, oh mara Simba, mara Chama hayupo, mara Sakho hayupo. Nataka niwaweke wazi. Simba si ya Sakho. Sawa, Simba sio ya Chama. Kabla ya Chama, kabla ya Sakho, Simba ilikuwepo. Itafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Ina kikosi kipana na ndio maana kusajili wachezaji 25 uwanjani. Wapo wako wachezaji wa kutosha, ina maana hata ukiweka Kibu Denis atakuwa anatumbukiza magoli vile vile. Uwanja tunauzoea, tumeuzoea, sio kwamba tuugeni nao, tusha kucheza nao na tunatoka na matokeo kila siku, tukijaga kwa tunatoka na matokeo. Rekodi zote tunazo. Kwa hiyo sasa sio jambo geni.
Bana, tumesikia maneno ya mashabiki, baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba kwa nini mchezo usingefanywa muda wa mchana saa 10 au saa 10, saa 11, mkawa mnatamani kwamba mchezo usichezwe saa 1. Vipi, ilikuwa unahisi tatizo ilikuwa nini?
Hii mimi naona ni Dodoma Jiji wenyewe. Maana kwamba sio kwamba ni sisi Simba. Maana kwamba ujue wewe mtu ukienda kwa mgeni, ukienda nyumbani kwa mtu unaambiwa hapo tunalaga saa 4 bwana. Ibidi mlale saa 4. Si ndio bwana? Sasa wao kwa vile sasa ulimbukeni mataa kona wao sasa wamezoea kwa mataa kwa Mkapa. Sasa wakija kwetu sisi tunawapiga zile zile. Si unaelewa? Kwa vile kwamba tayari sisi tumefuata wao. Ina maana sisi tukija hapa tunaambiwa nyinyi mtakiwa mfikie hapa, hapa msifikie hapa, mfikie hapa. Sisi tunafuata. Lakini sasa ipigwe saa 3, ipigwe saa 10 usiku, ipigwe saa 4, iwe mvua, iwe jua, lazima mtu alale. Pointi 3 muhimu. Sawa sawa. Ya, nategemea kuwaona wachezaji wapya, ninaye shauku tu ya kutosha. Ambao wachezaji ambao mimi kama mshabiki napenda sana kuona wachezaji wanafanya vizuri, na pengine kwamba tayari dirisha letu la usajili, dirisha dogo kuja mpaka kuja kufungwa, mimi naona hawajakosea, wamefanya vizuri sana. Naamini kabisa kitu tunachokwenda kukifanya ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia tunaona wachezaji wapya leo wakifanya matusi uwanjani.
Kukosekana kwa Chama leo uwanjani, huoni kama kutakuwa kuna dosari?
Hakuna dosari yoyote, na kama labda nirudie kwamba kabla ya Sakho au Chama, Simba ilikuwepo. Simba ni kikosi kipana, nieleweke hivyo.
Ina kikosi kipana. Kwa mchezaji yoyote aliyosajiliwa Simba, yoyote aliyosajiliwa Simba, yoyote, basi ujue akiweka uwanjani ni anafunga, analeta matokeo mazuri.